Habari za saizi mabibi na mabwana, wakubwa zangu kwa wadogo zangu, mnaendeleaje popote pale ambapo mpo? Sitaki sana kuwachosheni kwa siku ya leo, lakini ndio hivyo, pia nina tangazo nzuri ambalo kwamba niliwasilishe kwenu. Ni kuhusiana na kijana wetu ambaye anaitwa The Great Yehu au Paul Nahanda ambaye yuko Cleveland, Ohio. Huyu kijana naye pia amekuwa akiwasaidia watu katika kipindi hiki cha kujaza mataksi. Anajaza taksi yako vizuri sana. Yupo Cleveland, Ohio. Bana, nakuomba tafadhali wasiliana naye kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza na yeye ana majibu yake kabisa. Mfano, kuna wanandoa ambao wamekuwa wakijaza mataksi, walikuwa labda wanajaza mataksi kwa muda mrefu wakiwa wanajaza pamoja, lakini leo hii labda wanataka kuamua kwamba wao wanajaza kila mtu kivyake, kwamba mume ajaze kivyake, mwanamke pia kivyake. Je, kuna madhara gani? Lakini pia kuna wale ambao labda ndio hivyo wanandoa walikuwa wanajaza kila mtu kivyake, so mwaka huu wanataka sasa kuungana, Hivi kwamba wakuwa wanajaza wote kwa pamoja. Je, kuna madhara gani? Au labda ndio hivyo pia kuna wengine ambao ndio mwaka wao wa kwanza kabisa wanataka kuanza safari yao ya kutaka kuanza kujaza mataksi. Hawajawahi kujaza toka labda ndio mara ya kwanza wanaoana, vitu kama hivyo. So wanataka kujiuliza, je, wao wanajaza pamoja au wao wanajaza tofauti? Kwa sababu yote hayo mtu anakuwa labda anafikiria kwamba labda nikifanya hivi ndo nitapata pesa nyingi, au labda nikifanya hivi nitahakikisha kwamba sipati matatizo na serikali. So hayo yote wamekuwa wakijiuliza, je, Yehu ana majibu gani kuhusiana na swala hili?
Wale ambao pengine ndo walikuwa wanajaza tofauti, kila mtu kivyake, sasa wanaanza kuhitaji kwamba wajaze wakiwa kwa pamoja. Hayo yote ndo yale ambayo nilisema kwamba katika mwanzo wa ujazaji ndio unatakiwa kuwa na maamuzi. Huenda yawezekana ulianza ukiwa single, ulikuwa hujaoa, lakini umeoa mwenzi wako, sasa hivi amekuwa mkeo. Kwa hiyo baada ya yeye kuwa mkeo, mmeamua kwamba mjaze tax mkiwa kwa pamoja. Hilo swala linaeleweka IRS. Kwa sababu ya nini? Wanaangalia huyu alikuwa nani huku na huku amekuwa nani huku. Kwa hiyo katika mwaka ameolewa. Hivyo hata kama litatokea tatizo lolote, lazima wataomba hata kile cheti cha ndoa, na cheti cha ndoa kitathibitisha wazi kwamba hawa watu wameoana katika mwaka huu. Kwa hiyo ni mwaka wao wa kwanza walioana na ni mwaka wao wa kwanza kufanya tax. Hivyo wameamua kufanya tax yao kwa pamoja. Hivyo basi, kwa wale ambao walikuwa wameoana miaka nenda miaka rudi, kila mtu anafanya ya kwake, sasa wanaamua kufanya tax kwa pamoja. Hawa ndio wanaleta changamoto. Kwa hiyo kuna kitu tunaweza tukasema kwamba mtu anaweza akapona na mtu anaweza asipone, kwa sababu inatokana na yule aliyeipokea kesi yako. Mimi kama professional, kama tax preparer, ninafanya kazi yangu kwa kile alichonielekeza taxpayer.
Bana, kama vile jinsi ulivyosikia, Unajua sifa kubwa sana kutokana na Yehu ni kwamba hata alipokuwa Afrika amekuwa akiwasaidia sana watu kwenye shirika lile ambalo ni la DHL. Amekuwa akifanya kazi vizuri sana kwa kuwasaidia watu kwenye mambo ya usafirishaji mizigo, mambo ya wakala wa M-Pesa na kadhalika. Ni jamaa fulani ambaye ametumikia jamii kwa muda mrefu sana. Mambo ya pesa ni vitu ambavyo anavijua sana. Na alipofika Marekani akawa ameendeleza kipaji chake, akawa ameendeleza taaluma kwamba unajua tax ni mambo ya pesa pesa, basi mheshimiwa yeye Yehu ni mtu sahihi sana kwako na hutojutia endapo utajaza tax naye. Miaka mitatu iliyopita naye pia vile vile kwamba amekuwa akijazia watu na hajawahi kuwa na tatizo lolote lile, kwa sababu aliingia katika mlango sahihi, akakutana na watu wazuri zaidi ambao walimfundisha vizuri na akafundishwa, unajua, akafundishika. Yes, ndio neno nilikuwa natafuta. Alifundishwa na akafundishika vizuri. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, wasiliana naye, na sio lazima uwe Cleveland, Ohio hivi kwamba tu labda ujaze naye tax. No, unaweza kuwa huko nje, mpigie simu kwenye namba ya simu ile ambayo inapita kwenye screen. Tafadhali mpigie simu, na address yake ni 7807 Colgate Avenue, na ni Cleveland, Ohio, na zip code ni 44102, au niseme tena 44102. Narudia tena address ni kwamba ni 7807 Colgate Avenue, Colgate Avenue, na town yenyewe ndio hivyo inaitwa Cleveland. Lakini vile vile pia kumbuka ni vitu vidogo tu ambavyo atakuomba ujiandae kuhusiana na W2 yako na Social Security yako iwe karibu, kwa sababu ndio vitu ambavyo atavihitaji hivi, kwamba hakikisha kwamba una, kwa sababu unajua ni vitu vya government. Vitu vya government vinaomba vitambulisho. So kuwasiliana naye kweli kama unapenda ujaziwe tax vizuri. Usiende kwa wale wengine wale ambao sitaki kuwataja majina. Wale bwana wanakuwa ni watapeli mno. Na najua mwisho wajua kama nawazungumzia nani. Yaani yote yule ambao unasikia sijamtaja hapo kwenye vipindi, usiende. Nenda kwa wale ambao unawataja. Asante sana kwa muda wako bana. Nashukuru sana kwa wakati mwingine.